Kwa majina naitwa Peter Mloa, ni afisa kilimo au mhandisi kilimo kutoka wilaya ya Namtumbo. Tuko katika maonyesho ya Nane Nane, tunaonyesha jinsi gani Namtumbo tunazalisha mazao mbalimbali kwa kutumia teknolojia mbalimbali kutoka katika wataalamu wetu. Na mbele yetu niko na soil scanner au ni maabara ndogo ya kupima udongo. Tunachokifanya tunaonyesha jinsi gani Namtumbo huwa tunazingatia au tunawashauri wakulima wetu wapime udongo wakiwa wanajiandaa kufanya kilimo. Na lengo la kupima ni kujua status ya udongo ina madini kiasi gani, inapungukiwa madini gani kutokana na zao analotaka kulima. Mbele yangu ni soil scanner au maabara ndogo ya udongo kama nilivyosema, na hii ndio scanner yenyewe inafanya kazi pamoja na hii tablet. Kwa hiyo na huu ni udongo, hii ni sample ya udongo kutoka katika mkoa wa katika wilaya ya Namtumbo. Tuna aina hii ya udongo. Ni udongo ambao una asili ya rangi kama ya yellow brownish, lakini unakuwa na madini mbalimbali. Hivyo shughuli kubwa katika hii soil scanner huwa tunafanya kupima udongo na tunatoa matokeo pamoja na ushauri baada ya kupima udongo, kuwashauri wakulima kutokana na hali ya udongo wao ikoje, wanapungukiwa madini gani, wanatakiwa wafanye nini ili waongeze, ili waweze kuongeza kipato katika kilimo chao. Baada ya kupima udongo wetu, hii soil scanner yetu au soil kit yetu inatusaidia, inatupa matokeo kutokana na zao ambao tunataka tulime. Inatupa matokeo kwamba kabla ya kupanda tufanye nini. Kwa mfano, huyu ni mkulima nilimpimia udongo wake na alikuwa anataka kulima zao la mahindi. Kwa hiyo ilitushauri kabla ya kupanda inatakiwa tuongeze agriculture lime ama ile chokaa kwa ajili ya ku soil pH kwenye udongo ni kiasi gani, lakini pia ikatushauri tuongeze samadi kiasi gani kabla ya kupanda. Lakini inatupa pia matokeo wakati wa kupanda tutumie mbolea aina gani, na ina option kama tatu: the best option ambayo inapatikana, lakini alternative kama unakosa ile the best option, lakini kuna alternative ya kwanza na pia kuna alternative ya pili kutokana na yale zile mbolea ambazo zinapatikana kwenye mazingira ya mkulima. Lakini pia inatushauri baada ya wiki 6 baada ya kupanda tufanye nini, tuzingatie aina gani ya mbolea tutumie. Lakini pia hii ripoti inatuonyesha status ya udongo ilivyo, itatuambia soil pH iko kiasi gani na kwenye zao ambao anataka alime, je, inafaa au haifai au afanye nini ili aongeze. Lakini vile vile madini mengine kwa mfano kama organic carbon, total nitrogen, phosphorus, potassium na mengine mengi. Kwa hiyo hii ni nzuri sana na ina uwezo wa kupima mazao mpaka matano kwa wakati mmoja. Udongo huo mmoja inaweza kupima mazao matano na ikakupa recommendation kwamba ufanye nini kwenye kila aina ya zao.